Tu ni Mungu mwema wakati wa raha, lakini pia wakati wa maafa. Na maafa haya yametokea mfululizo katika wilaya yetu Ruaha hapa, na kwa kweli yametushtua. Kwa nilipopigiwa simu na diwani kwamba moto umewaka kwenye maduka ya Dumila, nilisikitika sana na nikasema lazima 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 nifike. Kwa niwashukuru sana wale wote ambao usiku ule mlishiriki kikamilifu kuzima moto. Kweli kabisa ndugu zetu hawa Vunja Bei na
Vunja huyu Warembo, Vunja Bei huyu hapa na
Warembo Vunja Bei na Thomas, kweli mmeathirika na mmeathirika sana, lakini tumshukuru Mungu kwamba moto huu haukusambaa kwenda mbali zaidi, yangekuwa ni maafa makubwa sana. Kwa niwashukuru wananchi wote mlioshiriki katika zoezi la kuuzima moto, lakini pia niwashukuru sana zimamoto kutoka Morogoro ambao baada ya kupata taarifa walikuja kusaidia juhudi za kuzima moto. Na hili linatupa changamoto kubwa. Dumila sasa inakuwa na ni lazima tuanze sasa kujipanga. Dumila sasa ni mji na ni mji unaokua. Kwa hiyo ni lazima tuanze kutafakari jinsi ya kuwa na baadhi ya huduma ili madhara kama haya yanapotokea basi tuweze kuyakabili kwa haraka. Kwa kubwa lililonileta ilikuwa kwanza kuja kuona hali yenyewe ilivyotokea, lakini kuwashukuruni nyinyi wananchi, kuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na hasa idara ya zimamoto kutoka Morogoro waliokuja kufanya kazi hiyo kubwa pamoja na nyinyi, lakini pia kuwapa pole kubwa sana ndugu zetu hawa ambao maduka yao yameathirika na wamepoteza mali zote. Najua ni mshtuko mkubwa, mlikuwa tayari mmeweka amana yenu ili mfanye biashara ili muendelee, lakini hili lisiwakatishe tamaa. Iwe ni changamoto na tuone ni jinsi gani katika njia moja au nyingine tutasaidiana ili tena mrudi katika biashara yenu. Ndio,
Yaani nilikuwa sina chochote, sina friji, nilikuwa na feni, vyote nikazima. Ile naenda nyumbani na kebo tu ya kuchajia simu.
ndio, ndio,
Kwa hiyo nimezima taa zote za ndani, ikabaki taa ya nje ya ulinzi.
ndio,
Ile nafika nyumbani nimepigiwa simu saa 9 naenda na nusu.
ndio.
Kaambiwa duka lako limefanyaje? Limeungua. Na kuja ile saa 9. Yaani humu ndani sijakuta hata kitu hata kimoja. Nimekuta vyote vimeshaisha.
Ndio, pole sana.
Yaani duka lilikuwa na vipodozi baridi, lilikuwa na perfume na rasta, ambapo vilikuwa thamani yake wastani wa milioni 16.
Naitwa Thomas Josia Dadi, ni mfanyabiashara ambayo nimepata majanga ya kuunguliwa na biashara hapa kwenye eneo hili. Napenda kushukuru kwa ujio wa mbunge wetu na kuja kutupa mkono wa pole kutokana na majanga haya ya moto. Tunaiombea serikali mema kwa kweli kwa kutujali na kuendelea kutushika mikono na kutusapoti kwa jambo hili lilotukuta. Biashara yangu thamani ya bidhaa ni mtaji wangu niliwekeza milioni 12, lakini nimeokoa asilimia 70 na vilivyobaki bado vimeharibika pia.
Kwa jina anaitwa Musa Muyoba, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Dumila. Mimi niseme tu namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuja kuwaona ndugu zetu waliopata na maafa ya kuunguliwa na frame zao za maduka. Naamini kwa hichi kidogo alichokitoa, naamini kitakwenda kuwasaidia katika ukarabati wao, kwa sababu toka ajali hii iliyopata vijana walikuwa wakihangaika, na hasa kilichokuwa kinawasumbua kikubwa ni kwa ajili ya ukarabati. Hivyo hichi kiasi alichokitoa kinakwenda moja kwa moja kuwasaidia sana hawa jamaa ambao ni waathirika wa hii ajali ya moto iliyotokea. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Sina zaidi ya kusema namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Profesa Aidan Kabudi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.